Sana kwa kati ya mapadri wapya katika kanisa mwaka huu, sisi leo tuna baraka ya kusali na wawili kati yao. Tumshukuru Mungu. Kuna wengine hawapigi makofi kumshukuru Mungu. Sasa wakati sisi tukiwa na bahati ya kusali na mapadri watatu na wawili wapya katika jimbo hili hili, kuna sehemu wanamsubiri padri leo na hawatamuona, na kuna sehemu ametumwa katekista na labda kwa sababu ya ugumu wa barabara na njia bado hajafika na hana uhakika wa kufika, na hiyo haitokei mara moja au mara mbili. Lakini sisi tuko Ngarenaro hapa mjini, tunaogelea tu kwenye baraka za Mwenyezi Mungu pasipo mastahili yetu. Na leo tumesali na mapadri watatu, mmoja mzee mstaafu anakaribia na wawili vijana. Kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Katika Dominika ya leo, sisi tuliokuja misa ya kwanza, tukirudi nyumbani na mtoto anayejiandaa kuja misa ya jioni akakuuliza, hivi katika Dominika ya leo, baba au mama, tunajifunza nini kutoka katika masomo? Tunayojifunza kutoka katika masomo ya leo, somo la kwanza na somo la Injili, tunajifunza kwamba Mungu ana nguvu sana. Mungu ana nguvu sana, ana uwezo mkubwa sana, ana nguvu ya pekee, kwa sababu kila kitu tunachokiona kimefanywa kwa neno lake. Ana nguvu pia kubwa ya kuadhibu pale tunapofanya vibaya, pale tunaposhindwa kufuata maelekezo, amri na maagizo yake. Lakini somo la kwanza linatukumbusha kwamba ajabu ni kwamba huyu Mungu mwenye nguvu namna hii, mwenye uwezo mkubwa na mamlaka namna hii, anakubali kukaribiwa na mdhambi anayetaka kutubu. Kwa hivyo leo ukirudi nyumbani unamwambia mtoto wako kwamba pamoja na kwamba sisi ni wadhaifu na Mungu ana nguvu, lakini Mungu anatoa nafasi ya toba. Mungu anatoa nafasi ya Mungu anatoa nafasi ya toba. Anakubali yule anayetaka kutubu, anakubali yule anayetaka kubadilika, anakubali yule anayekiri makosa amsogelee na wazungumze na kujadiliana, na wakati wote amekuwa tayari kusamehe. Ni kinyume kabisa na sisi tunapokosewa, watu wanaposhindwa kufuata maelekezo na maagizo yetu, sio tu kwamba hatuwezi kusamehe, lakini hata hiyo nafasi ya kutuomba msamaha hatukupi, na inakuwa mbaya kama mimi ambaye ninapaswa kuomba msamaha na ninapaswa kusamehe, nina mamlaka na nina nguvu. Na wakati mwingine tunathubutu kumwambia mtu, yaani unathubutu kunikosea mimi paroko, unathubutu kunikosea mimi diwani, unathubutu kunifanyia hivi mimi fulani, kana kwamba kwa cheo tulicho nacho kazi yetu ni moja, ni kutafuta aliyekosea na kumwadhibu na kumteketeza na kumuondoa. Masomo ya leo yanatuambia Mungu sio hivyo. Mungu yuko tayari kutupa nafasi nyingine pale tunapomwendea kwa moyo wa dhati wa kutaka kubadilika na kwa toba ya kweli, yuko tayari kutusamehe. Lakini jambo la pili tunalojifunza kuhusu Mungu ambalo ni la ajabu sana, Mungu hata kama hatuko tayari kubadilika, hatuko tayari kukiri, Mungu yuko tayari kutuvumilia na kutupa nafasi Turudi atusamehe. Ndio somo la Injili linasema, we acha tu magugu na ngano vimee pamoja, tusubiri mpaka wakati wa mavuno, wakati wa mwisho. Sasa kama hii magugu imeendelea kupambana na kushupaa katika umagugu wake, basi wakati wa mwisho tutayakusanya na tutayachoma. Lakini Mungu anafanya hivi kwa sababu ya sijui kama ni vizuri kutumia neno hili kuhusu Mungu, kwa sababu ya hofu kwamba wakati wa kushughulika na magugu tunaweza tukashughulika pia na ngano, tukajikuta wakati tunakusanya magugu tukakusanya na ngano, na wakati wa kwenda kuchoma magugu na ngano vikawa vimechomwa pamoja. Ili asiumie na kupotea mmoja, tutoe nafasi, tutoe nafasi, tuvumilie. Na katika somo la pili tunakumbushwa kwamba sio tu kwamba ana huruma, ana upendo na msamaha na uvumilivu wa kiasi hicho, pamoja na kuwa na nguvu na uwezo na mamlaka na madaraka, lakini mambo mengi ambayo sisi tunayafanya vizuri hatuyafanyi vizuri peke yetu, ni kwa sababu ya Roho wake anayetutumia awe msaada kwetu. Mungu ni mwema na kila wakati. Lakini sasa tunafahamu tukiyasema maneno hayo ya kwamba Mungu ni mwema, maana yake ni nini? Ana huruma, ana upendo, ana msamaha, ana uvumilivu, anatupenda, anatuvumilia na anatusamehe hata wakati ambapo kwa kweli tungestahili adhabu. Ndivyo jinsi ambavyo taifa la Israeli lililelewa na kukua na kufahamu. Sisi tunamsubiri Masia aje. Masia akija atatengeneza ufalme wake. Hao wanaovunja vunja sheria ya Musa, wanaovunja vunja, hawa watateketezwa wote. Alafu wakamwona amekuja anakaa na wadhambi, wakamwona amekuja anawaponya wakoma, wakasema ni mkombozi wa namna gani huyu? Sisi tulidhani anakuja kwa kazi ya kushughulikia, kwa kazi ya kubomoa na kuharibu wale wasioendana na mila, desturi, taratibu na imani yetu, lakini amekuja kuwasikiliza. Na walipomuuliza uliza sana, alisema mimi sikuja kwa ajili ya walio wazima, nimekuja kwa ajili ya walio wagonjwa, ili wapate nafasi ya kufanya nini? Ya kutubu. Sisi ni wema eh? Si kila wakati mwingine sisi ni wakora. Sasa ndugu zangu, baada ya kumjua Mungu kama mvumilivu, Mungu wa msamaha, Mungu anayetoa nafasi hata pale anapokosewa, Mungu anayemtafuta mkosaji ili ampe nafasi ya kutubu, anayemtumia Roho wake ili amsaidie kuomba, sisi tunafanya nini kuhusu maisha yetu? Sisi tulio hapa kanisani tumebeba nini katika mioyo yetu juu ya kusamehe, juu ya kutoa nafasi nyingine, juu ya kuvumilia? Sisi si Mungu, sisi ni binadamu. Haya mambo haya ya kutokusamehe, ya kutokuachia, yana madhara makubwa kwetu sisi zaidi kuliko kwa yule tunayekataa kumsamehe, kwa yule tunayekataa kumwachia. Sisi tunateseka zaidi. Ukiwa umekasirishwa na mtu au mtu amekufanyia mambo ya ajabu na ya ovyo yanayokuumiza na ukakataa kumsamehe na ukawa unamwombea afe, anza kuchimba makaburi mangapi? Kwa sababu kabla hajafa yeye utatangulia wewe. Utatangulia kwa presha, utatangulia kwa sukari, utatangulia kwa vidonda vya tumbo, utatangulia.
Kwa hivyo pale tunaposhindwa kusamehe, pale tunaposhindwa kuachilia, pale tunaposhindwa kuvumilia na kuwapa wengine nafasi nyingine, tunaalikwa tumwangalie Mungu ametuvumilia sisi kiasi gani, ametusamehe sisi kiasi gani, ametuachilia sisi kiasi gani. Kama Mungu anatufanyia hivyo, sisi tunaalikwa pia kuwafanyia wengine, kuwatendea wengine kwa upendo, kwa huruma na kwa msamaha. Haimaanishi kwamba itakuwa rahisi au haimaanishi kwamba utatoka tu hapa kwenye misa na mambo yote yatakuwa. Hapana, kiroho kitakuuma, kwa sababu kusamehe pia ni sadaka, na sadaka lazima ifanye nini? Lazima iume, lazima iume. Kwa hiyo sisi kama tunataka kuwa na amani katika mioyo yetu na maisha yetu, tuhakikishe tunajifunza hii tabia alionayo Mungu ya msamaha, tabia alionayo Mungu ya kutoa nafasi nyingine. Kuna zaburi moja inasema, E Mungu, hata ukikasirika uwe na huruma. Tujifunze kuwa na huruma hasa tunapokasirika. Kuna mwingine anasema, nikikasirika mimi mtu asinisogelee, mtu anisogelee, ni mpaka damu imwagike. Sisi kule kwetu Ungaitegi wale vibaka anasema nikitoa, wanaita ni bisibisi au ni bisibisi, nikitoa bisibisi isiporudi na damu ni bora nijichome mwenyewe, bora nijichome mwenyewe. Hebu tujiulize, tangu umembeba huyo mtu katika moyo wako, umeacha kumsamehe, huu mwaka wa 13 sasa, tangu umeacha kufanya hivyo, ikifika miaka 25 mtafanya jubilei ya miaka 25 ya kumbeba, na ina faida gani kwako? Ina faida gani kwako? Na vipi kama kuna mtu ambaye amekukosea na hana habari, hana habari kabisa, wala hakumbuki wala hajui, lakini wewe ukimuona tu sukari na pressure zinapishana, zinachagua kipi kipande kipi kishuke. Nani anayeumia na kuteseka? Ni wewe au ni yeye? Eti ni wewe au ni yeye? Ni wewe. Kuna padri mmoja alisema katika hii parokia yangu, hasa misa ya kwanza, kama ingekuwa tunafanya utafiti vizuri vizuri kabisa, utafiti, na tukaweza kuchukua kiwango cha hasira na chuki na uchungu vilivyoko katika mioyo ya waamini wanaokuja misa ya kwanza, na tukatengenezea umeme, Tanzania kusingewahi kuwa na shida ya umeme kabisa, kwa sababu ni vingi, ni nyingi, ni nyingi sana. Tumejifungia baraka, tumejifungia kuendelea mbele kwenye maisha, tumejifungia furaha, tumejifungia amani, kwa sababu mioyo yetu ni mizito, imebeba mengi. Huwezi kwenda kuchota maji kwa ajili ya kumaliza kiu na kikombe kilichojaa maji mengine. Lazima ufanye nini? Lazima umwage. Kwa hivyo ndugu zangu, Dominika ya leo mimi nawaalika na kuwasihi tujifunze kwamba huku ulimwenguni huku watu watatuudhi. Mradi tunaishi ulimwengu, hujafa hujafanya nini? Hujafa hujaumika. Ndugu watakuudhi, jamaa watakuumiza, marafiki watakusaliti, mume atakutendea mambo ambayo hata shetani mwenyewe anasema ngoja nisubiri. Mke atafanya Mbele. Tunaweza tu kuamka kesho yake, tunaweza tu kufika mwaka mwingine, kwa sababu tunafika mahali tunasema achana nayo, achana, achana, haina faida, haina faida. Acha magugu yamee pamoja na nini na ngano. Tutakutana wakati wa mavuno, tutakutana wakati wa mavuno. Sisi tumevumiliwa sana, tumesamehewa sana mpaka kufika hapa tulipofika, lakini aliyefanya hivyo zaidi ni Mungu kwetu, yeye ambaye hakuwa na kosa akafa msalabani kwa ajili yetu, akatufundisha akiwa pale msalabani akisema, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo, kwa kuwa hawajui. Sasa ukiona umeshindwa kabisa kabisa kusamehe, sasa huwezi, yani ukimuona tu tumbo linavurugika na mwangalie na nasema ajui afanya anafanya nini hivi. Mtu akisema hujui ufanyalo, maana yake ni nini? Amesema kwa lugha ya kistaarabu, amesema wewe ni nani? Amesema wewe ni nani? Amesema wewe ni mjinga. Ni kwa sababu ya ujinga tu, hajui. Angejua asingefanya hivi. Kuna mwingine ameniangalia pale anasema, wewe padre, maliza kuhubiri, yule mpumbavu anajua kabisa anayonifanyia. Mangapi? La kwake na